Wa habari wa Afrika Mashariki, na hapa tunaambiwa kwamba alikuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ameondolewa kwenye wadhifa wa naibu mwenyekiti wa chama tawala UDA, huku nafasi yake ikichukuliwa na naibu rais Kithure Kindiki. Dennis Chisaka kutoka pale Kenya ana undani wa taarifa hii.
Katika taarifa, kamati kuu ya kitaifa ya chama cha UDA ilisema kwamba ilichukua uamuzi huo kutokana na maamuzi ya bunge la kitaifa na bunge la seneti wa kumbandua afisini kama makamu wa rais Rigathi Gachagua na kumpa wadhifa huo Kithure Kindiki. Kindiki, wakati akipokea mamlaka hayo hii leo, ameahidi kuwa mkweli na mwaminifu kwa maadili ya chama na kusaidia kiongozi wa chama Rais William Ruto katika utekelezwaji wa manifesto ya chama iliyoegemezwa kwenye nguzo tano muhimu ambazo ni kilimo, biashara ndogo na za kadri, uchumi, nyumba na makazi, huduma na afya na barabara, pamoja na dijitali na ubunifu wa kiuchumi.
I expect to assist our party leader as he steers our party, as he steers the country, as the leader also of the country at the moment, so that some of the functions that he delegates to me, requests me to assist him, or I am asked to assist him by the party, I'll be more than able, more than willing and available to assist him.
Wakati huo, naibu rais aliyeondolewa madarakani Rigathi Gachagua ameendeleza wito wake kwa Wakenya kudumisha amani katika nyakati hizi ngumu za kiuchumi. Gachagua pia aliongeza kuwa Wakenya wengi wataonyesha kutoridhishwa kwao kwa kura wakati mwafaka utakapowadia.
We have no bitterness with anybody. What we want is a peaceful country na kahinda no gagũgĩkinya.
Naibu huyo wa zamani pia amewataka maafisa wa serikali kuhakikisha uendelezaji wa miradi yake kwa maslahi ya umma, akiwataka vijana kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kama wapiga kura wakati zoezi hilo litakapoanza. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
Asante sana Dennis Chisaka na utajiri wa Afrika Mashariki. Mtazamaji, itakaporejea utakuwa na wasaa mzuri zaidi.